Habari mtazamaji wa Redasa TV, karibu katika makala habari na mimi Ana Kishimbo. Ni katika habari zilizotufikia hii leo ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi amewakutanisha bodaboda ili kuweza kuwaambia machache ambayo yanaweza kunufaisha katika kazi yao. Akizungumza mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi amesema kila mmoja ahimize wajibu wake wa kutunza sheria na kuwataka bodaboda kutokuwa na malalamiko na maandamano kwa kuwa kutaundwa tume itakayoshughulikia kero za bodaboda.
Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake wa kufuata sheria, ila niwahakikishie hawawezi wakawaonea au kuwakamata kama ilivyokuwa mwanzo. Na ukiona mtu anakwambia DC anafanya siasa, mwambie sawa, ila mnipime kwa matokeo, sio kwa maneno. Pimeni matokeo yapoje. Na ndio maana toka nimefika hapa niliongea na kamanda hapa, ni shahidi yeye mwenyewe kwamba naomba Arusha sihitaji malalamiko na maandamano ya bodaboda. Nimesikia changamoto za uboja na uhapa ambapo viongozi wanatumiwa kwa mambo mbalimbali. Sasa niseme mbele yenu hapa, mimi nitaunda tume. Tena hiyo tume itaanza kazi Jumatatu ya kuchunguza hivi vyama vyote viwili, uboja na nani na uhapa. Na hiyo kazi nitampa kaka Msando, mwanasheria, asimamie na ahakikishe ukweli unajulikana, na kama kuna watu walifanya vitu vya hovyo tutawashughulikia kisheria, na hakuna mtu atabaki salama yoyote yule.
Pia Kenan Kihongosi ameongeza kuwa ni marufuku kwa watu wachache kujinufaisha kwa jasho la watafutaji.
Haiwezekani watu watafute fedha, watu watoe jasho, alafu watu wachache waende kujinufaisha. Ni marufuku Arusha hapa. Maelekezo ninayoyatoa hapa kuanzia leo, marufuku kutoa michango yoyote kwenye hivi vyama vyote viwili. Kuanzia leo ninapozungumza hapa mpaka tume hii itakapoleta majawabu. Na kama kuna fedha zilihamishwa, nawaambia zitarudi. Hamna hela italiwa, haipo. Jambo la mwisho, ndugu zangu wa bodaboda, tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Wajibu wetu ni kulinda amani ya Arusha. Hapa Arusha hatuhitaji maandamano wala vifo. Hatuhitaji watu wapigwe wao au waumizwe. Tunachohitaji ni amani na utulivu. Asitokee mtu akawaambia kwamba nendeni mkafanye fujo, nendeni mkachome majengo ya serikali, nendeni mkapigane. Msikubali. Likitokea tatizo litakuwa ni la kwako na familia yako, hutamuona. Kama mtu atauawa, hutamuona. Mtu akivunjwa miguu, hutamuona. Tujitambue kifikra, tulinde amani ya Arusha hapa.
Hata hivyo, wafanyabiashara baadhi wa bodaboda walikuwa na machache ya kuzungumza kutokana na serikali ya awamu ya tano ilichokifanya katika kipindi hicho.
Kiukweli nasema kwa mimi sijawahi kuona DC kama huyu ambaye anatujali sisi.
Kesho tunaenda kukiwasha pale kwa mzee waziri mkuu pale, hadi sote haitapungua yani.
Kwa mfano mimi jambo kubwa ambalo nimefurahisha kwanza huyu, mimi nafikiri ni kijana mwenzetu, kama ulivyokuwa unasikia anasema pale kwamba ofisini kwake vikao vingi ameshafanya, anasema kwamba ofisini kwake tunaruhusiwa kwenda na si lazima turudie njiani, tunaingia mpaka kuonana naye ana kwa ana, tunaruhusiwa kuonana naye.
Maana unajua mizuka inapoanza kupanda panda hivi unakuwa unapata vibe fulani ya mizuka, unajua tuone kidogo, unajua itakuwa
Lakini mimi ma-DC wote waliokuja sijawahi kwenda pale ofisini nikaonana naye ana kwa ana, tofauti na huyu. Huyu nishawahi kumfuata mara mbili na naruhusiwa kuingia ofisini wala sizuiwi nje kwa ajili maagizo anayotoa pale kwa secretary pale kwa reception ni kwamba kijana yote akija, mzee, kijana, mama, anaruhusiwa kuingia ofisini. Yaani kimsingi kweli mimi huyu namzungumzia kama kijana mwenzetu, kama mchapakazi mwenzetu, na sipendi kabisa niseme kwamba yani kama rais ana mpango wa kuwahamisha hawa, huyu amwache hapa akae mpaka sisi ambao vijana wa bodaboda tufanikiwe.
Usiwatajie namba vijana wako. Hawa vijana wanakupenda.
Kama ulivyosikia hapo kwamba bodaboda wanaweza wakajenga nyumba, na ameturapia hapo, nasikia kabisa amerapu kwamba nyumba sio nani mpaka bodaboda ashindwe kujenga.
Sasa nitashangaa ukianza kuwatenda.
Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukajenga nyumba. Kwa hiyo nashukuru sana kwa DC ambao tumempata Ya kwangu ni machache, ndio hayo tu.
Kwa kweli uongozi wa DC tumefurahia kwamba kwanza ni kijana mwenzetu, tunapenda uongozi wake na yuko active na hali halisi ya bodaboda. Yeah.
Nimefurahi kwa kumuona kupata DC mzuri ambaye ametusaidia. Tuna miezi 3 mpaka sasa hivi hatujakamatwa. Kwa kweli tumefurahi sana kumuona DC.
Endelea kufuatilia habari zetu kupitia Redasa Production YouTube, Facebook, blog na Instagram kwa jina hilo hilo la Redasa Production.